Umewahi kumkosea Mungu alafu ukisoma Biblia unaona kama huwezi kusoma?
Have you ever sinned against God?
Ukishatengeneza na Mungu, moja ya alama ya kwamba rehema zimekaribia kufunguka kwako, intimacy na neno inarudi.
When you ule ukaribu with the word, it comes again.
Ukiona bado unapata struggle kwenye neno, manake rehema za Mungu unahitaji bado.
When you see you are struggling, then you must know that you need God's mercies.
Mchungaji wangu mmoja aliwahi kukosea
My pastor once did wrong,
na akawa anatamani sana kurudi kwa Mungu.
and he desired to go back to God.
Moja ya kitu alikuwa ananiambia hivi, ananiambia mimi nilikuwa napenda kusoma Biblia,
One of the things he used to tell me, he told me, I used to love reading Bible.
najijua mimi mwenyewe.
I know myself.
Nilikuwa nikisoma Biblia namuona Mungu akiongea na mimi, na nilikuwa nasikia raha sana katika usomaji wangu wa neno.
When I read the Bible, I see God talking to me. And I used to feel very happy in my reading.
Lakini tangu nimkosee Mungu,
But since when I sinned against God, that thing was lost.
hicho kitu nimekipoteza. Hata nikishika hivi naona tu makaratasi, nasoma tu kama msomaji wa parokia.
Even if I take the Bible like this, I just see papers. I read just like a parochial.
Si unaona wale ambao wanapelekwa kusoma kwenye vigango kwa niaba ya padri, sema amina.
You see those people who are taken to study on behalf of the father.
Yaani wao hawana kazi ya kutafsiri, kazi yao ni kumsomea padri.
Their work is just to read for the pastor.
Wakati huo Yesu akamchukua wakampeleka, amen. Alafu padri ndo anamalizia sasa, anamaliza. Nao yeye hana kazi ya kutafsiri, kazi yake ni kusoma.
His work is just to read, not to translate.
Nadhani kuonyesha ya kwamba ukishaanza kuona connection na isolation ya neno imeanza kuflow ndani yako, you have accessed the mercy of God.
I want to show you that when you start seeing that the connection of the word is inside you, that means umeanza kukaribia rehema za Mungu.
Sasa haya ni maamuzi ambayo wewe binafsi lazima uyachukue.
These are the decisions that you have to take.
Moyo wa chuma ni maamuzi yako.
The heart of iron is your decision.
Moyo wa nini ni maamuzi yako.
The heart of whatever is your own decision.
Yaani kuna watu ambao wanajua walikuwa wako karibu sana na neno la Mungu,
There are people that know that they were very close to the word of God, close to the Bible.
karibu na Biblia, lakini sasa hivi kusoma neno ni kazi ngumu.
But now reading the word is very difficult.
Anajitahidi, anajisukuma na kujisukuma na kujisukuma.
They are trying and trying and trying.
Anataka amwambie Mungu nisaidie jamani mimi,
You want to tell God, please help me.
lakini anashangaa ni ngumu.
But he finds it difficult.
Lakini mwanzo ilikuwa ni rahisi.
But in the beginning, it was easy.
Anasikia raha kusoma na anaelewa.
He feels happy reading and he understands.
Unajua ni kitu cha ajabu sana.
It is very strange.
Ukikosea hata kulielewa neno halieleweki.
When you see and even understanding the word, you do not understand.
Unaona maandishi ni madogo, kumbe ni makubwa, macho yako ndio yameharibika.
You feel like the scriptures are small. Well,
Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaamua ukanunue Biblia kubwa, sema amina.
you can decide to go and buy a big Bible.
Ukasema sasa nataka Biblia yenye maandishi makubwa.
That I want a Bible that has big words.
Ikiandika neno neno, yani ni N kubwa, E kubwa, N, na bado umenunua Biblia likubwa na bado haisomeki.
When it writes a word, word, a big N, big E, capital, and it is a big Bible, but you cannot read.
Kwa nini?
Why?
You are far away from his mercy.
Uko mbali na rehema zake.
Ukajeuza, ngoja nitafute version tofauti tofauti.
You decide to buy another version.
Sasa ngoja nitafute King James.
Let me buy another version, King James Version.
Hujaelewa Kiswahili ndio King James unaitafuta?
You don't understand Swahili and you search for King James.
Nao ngoja nitafute Amplified, Amplified.
Let me look for the Amplified Bible.
Unatafuta Amplified, ikuamplify nini?
You search for the Amplified Bible to amplify what?
Mungu anataka ujue ya kwamba hatua nyingine ya muhimu ni kuanza kulirudisha neno. Unaanza kusikia ile mamlaka ya neno imekumeza.
Another step is for you to return the God's word inside you. You feel like the word is swallowing you up.
Na ni maamuzi binafsi.
Those are your personal decisions.
Maamuzi binafsi.
Personal decision.
Daudi katika toba yake Zaburi ya 51,
David, in his repentance in Psalm 51,
moja ya kitu anasema, na nikuombe kama unapata muda kasome kitabu cha Viwango vya Matengenezo ya Kiroho.
one of the things he says, and I ask if you get time, go and read the book of Dimensions of Spiritual Maintenance.
Daudi anasema nitawafundisha wakosaji njia zako,
David says, I will teach the transgressors your ways.
na wenye dhambi watarudi kwako. Anaposema namna hiyo anamaanisha niko tayari kuendelea kujikita kwenye neno lako
He means, I am ready to continue with your word.
ili ya kwamba niwe na kitu cha kuwaambia waliokosea kama mimi.
For me to have something to tell the transgressors like me.
Na mara nyingi nakwambia, ikiwa ulichokosea hakuna aliyepona kupitia kukosea kwako, bado haujapona.
Most times I tell you, if no one was healed for you to be transgressed, then no one has been healed.
Yaani kama umekoseaga alafu umemute
If you are once mistaken and then you keep quiet
na utamani kukifunua popote,
and you don't desire to reveal it anywhere, madam, bado hauko salama.
madam you are not yet safe. Au wadudu wametulia tu.
Those insects are just come.
Wanangoja muda wa kunyanyuka tena.
They wait for a time to arise again.
Lakini mtu aliyepona
But a person that is healed,
anakuwa ushuhuda.
it becomes a testimony.
Kila anayemuona ajisikia aibu.
Everybody that sees him, he does not feel shy.
Adamu alitenda dhambi, ni mimi.
Adam sinned. What about me?
Eva alianguka, ni mimi.
Eve sinned. What about me?
Wanadamu wa kwanza, kama unataka kuwashutumu si uanze na wao.
You start condemning them if you want to do that.
Kama unataka kupigana nao vita si uwatafute wao.
If you want to fight, go and look for them first.
Unakuja kupambana na mimi ambaye ni matunda.
You come to fight with me.
Unapambana na matunda.
You fight with the fruits.
Unachana na mti ulioota.
You leave the tree.
Kwa hiyo ukijua namna hii utashinda hizo aibu baada ya maanguko yako.
So if you know like this, you will overcome that shame.
Utashinda na utasaidia wengine.
You'll overcome the shame and you'll help others.
Utawaambia hata mimi nilitandikwa hivi hivi.
You will tell them, even me, I passed through the same thing.
Hivi hivi.
The same thing.
Na utawaambia chanzo cha kutandikwa kwa.
And you will tell them the source of you being beaten.
Ukiona umemute madamu au wadudu wamelaza mkia,
But when you see yourself quiet, those insects have just laid down.
hawajaamua tu kunyanyuka hivi.
They have not decided to stand.
Mtu aliyeshinda yuko jasiri kusema,
A victorious person is very courageous to speak.
wala haogopi, kwa sababu anajua Mungu anatukuzwa kupitia yeye.
It is not afraid because you know God is glorified through him.
Tatizo unataka ujitengeneze mzimu mpya
The problem, you want to prepare another ghost
wakuone kama hujawahi kukosea popote.
to see like you have never even once got mistaken.
Evangelist zingine ni aibu. Hizo ndo tunataka hizo. Hizo ndo tunazihitaji. Sema amina.
Amen.
Soma Mithali sura ile ya 4 mstari wa 4 tafadhali.
Proverbs 4:4,
Anasema,
Aha.
it says,
naye akanifundisha akaniambia, moyo wako yahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi.
he also taught me, and he said to me, let your heart retain my words, keep my commands and live.
Unaona? Anasema akanifundisha, akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi.
He says he taught me, and he said to me, let your heart retain my words, keep my commands and live.
Hebu rudia nyuma yangu, sema moyo wako
Let your heart
uyahifadhi maneno yangu,
retain my words,
shika amri zangu ukaishi.
keep my commands and live.
Anasema moyo wako, moyo wako.
He said, your heart, your heart.
Anasema hiki nimefundishwa,
He said, this is what I've been taught.
nimeelekezwa na Mungu mwenyewe,
I've been instructed by God himself.
nimeambiwa na Mungu mwenyewe, shika maneno yangu, weka maneno yangu moyoni mwako na uzishike amri zangu.
I am told by God himself, take my commands, keep my commands inside you, and keep my commands.
Hatua nyingine ya kuandaa moyo ili kuzipata rehema za Mungu kwenye eneo la msamaha.
Another step is to get forgiveness.
Hatua nyingine ya kuziendea rehema za Mungu ili kupata msamaha wa kimungu,
Another step to go for God's mercy, for you to get God's forgiveness,
lazima ukubali kuanza
you must agree to start
kulirudisha neno la Mungu ndani ya moyo wako.
to restore back the word of God in your heart.
Soma kile kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 4 tafadhali.
Read the book of Luke 4:4.
Yesu akamjibu,
But Jesus answered him,
Yesu akamjibu,
imeandikwa
it is written
imeandikwa ya
ya kwamba
that
kwamba
mtu hataishi kwa mkate tu.
mtu hataishi kwa mkate tu.
man shall not live by bread alone,
Aha.
Mstari wa 5, akampandisha juu.
Kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kwenye kinywa cha nani?
but by every word of God.
Haleluya.
Amen.
Version nyingine anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu. Maisha yetu yamefungamanishwa katika neno la Mungu.
Our lives are connected by the word of God.
Na leo nadhani zisisitize zile hatua za usomaji wa neno.
And today, I want to emphasize the steps of reading the Bible.
Unajua kuna watu wanachukua Biblia kusoma ili wafundishe wengine.
The others that take the Bible for them to teach others.
Those are deceptive way of reading Bible.
Hiyo ni njia ya uongo ya kusoma Biblia.
Kwa maana nyingine ni kwamba utakuwa unawafundisha vitu watu watakavyoishi wao, lakini wewe hujawahi kuishi.
In other meaning, it means you'll be teaching people things that they are going to live, but you don't live them.
Nimesikika ninachosema?
Have you heard?
Nimeeleweka ninachosema?
Have you understood?
Yaani unaweza kuwa unasoma Biblia namna hii, utafute ufunuo,
You'll be reading a Bible just to get a revelation, to hear what the word says.
usikie na wewe neno linasemaje, alafu unanyanyuka huko unaenda kuwalisha wengine.
And then you go and give it to others.
Kama una moyo ya hekima wataenda kutenda na wao maisha yao yatabadilika, lakini wewe utajikuta huko pale pale.
If they have the heart of wisdom, they go and do it, and their lives will change. But you remain the same.
Hakuna msomaji yote wa Biblia anayemsomea mwingine kwanza kabla ya kujisomea yeye mwenyewe.
There is no any reader of the Bible that read for somebody else and not reading for himself.
Naomba andika kwa herufi kubwa.
I want you to write this with capital letters.
Hakuna msomaji yoyote wa Biblia
No any reader of the Bible
anayemsomea mwingine kabla ya kujisomea mwenyewe.
that will read for somebody else before for himself.
That's a heart of rebellion.
Huo ni moyo wa uasi.
You are against the scriptural authority.
Uko kinyume na mamlaka ya kimaandiko.
The scriptural authority must humble you before it humble anyone else.
Mamlaka ya kimaandiko lazima ya kunyenyekeza kwanza wewe kabla hajamnyenyekeza mwingine.
Kwa hiyo acha kusoma Biblia huku unamtafuta Mama Juma katikati.
So stop reading the Bible while you look for Mama Juma.
Acha kusoma Biblia huku unamtafuta mchungaji fulani huko katikati.
Stop reading the Bible while you seek for a certain pastor.
Soma Biblia huku unajitafuta wewe mwenyewe.
Read the Bible while you search for yourself.
Soma Biblia huku unajilisha wewe mwenyewe.
Read the Bible while you eat for yourself.
Mimi ninaposoma Biblia sikukumbuki kama upo.
Will I read the Bible, don't remember you exist.
Wala sikumbuki kama nitapanda madhabahuni kuhubiri.
I don't even remember if I'll stand at the altar.
Nasoma Biblia kwa kuanza na mimi kwanza.
I read the Bible with myself.
Kwa kuanza na mimi kwanza.
It starts with me first.
Na ndio maana likija linakuja kwa nguvu kwangu kwanza.
So when it comes, it comes with power to me first.
Alafu nakuja kuambukiza na wewe.
And then I come to induce it to you.
Acha kufungua maandiko kwa ajili ya kutafutia watu.
Stop opening the Bible for people.
Unamfungulia maandiko mume wako.
You open the scriptures for your husband,
Kwa makwazo aliyokupa inabidi ukasome neno.
for how he made you angry.
Lazima ukasome neno.
You must go and read the word.
Alafu unasema inabidi nijue kitu cha kumwambia huyu mtu.
And you say, I must know what to tell this person.
Kwa lazima nianze kutafuta kwenye Biblia.
I must search in the Bible.
Maadamu unatafuta masengenyo kwenye Biblia.
You are searching for the gossips.
Gossip. Unatafuta namna ya kusengenya mtu kwenye Biblia.
You look for the gossips in the Bible.
Unatafuta namna ya kumpiga mwingine kwa hila kwenye Biblia.
You are looking for how to beat somebody with the Bible.
Soma neno kwa ajili yako kwanza.
Read the Bible for yourself first.
Soma neno kwa ajili yako kwanza.
Read the Bible for you first.
Usiseme watu wana dhambi, soma neno kwa ajili yako kwanza.
Don't say people have sinned. Read the Bible for you first.
Usiseme watu hawaelewi, soma neno kwa ajili yako kwanza.
Don't say people do not understand. Read it for you first.
Usiseme watu sijui wakoje, soma neno kwa ajili yako kwanza.
Don't say people are like that. Read it for you first.
Utakuwa mchungaji mzuri, utakuwa mwalimu mzuri, utakuwa kiungo mzuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
You'll become a good pastor. You'll become a good teacher. You'll become a good connection into the kingdom.
Soma kwa ajili yako kwanza.
Read for you first.
Usiwaumbe watu kwenye maandiko.
Don't create people in scriptures.
Usiwaone wao, jione wewe kwanza.
Do not see them, see you first.
Sasa hili andiko linamhusu fulani kabisa.
You say, this one is for somebody.
Yaani hili inabidi nimalize hapa hapa, naliweka hadi status.
This one, I must finish it and put it on my status.
Una hakika ataona.
I'm sure that you'll see it.
Na unafikiri umekuwa, hiyo ni alama ya uchanga.
And you think that you are grown up. That is infancy.
You are baby and you are stupid.
Wewe ni mtoto na ni mpuuzi.
Soma neno kwa ajili yako kwanza.
Read the word for you first.
Lifanye neno kwa ajili yako kwanza.
Make the word for you first.
Ishi neno kwa ajili yako kwanza.
Live the word for you first.
Sasa kwenye kitabu hiki nimeandika hatua 5, leo nitaongeza na 6.
Now in this book, I have written 5 steps. Today I'll add another.
Hatua 5 za usomaji wa neno la Mungu.
5 steps of reading the word of God.
Hii itakusaidia wewe katika hii pointi ya pili, kuzitafuta rehema za Mungu kwenye eneo la msamaha kwa kuandaa moyo kujilisha nini?
This it will help you in this second point.
Neno.
To seek for God's mercy while restoring back the word of God in your heart.
Sasa nilikuwa mbali na Mungu, nimesha vurugana huko mpaka nimechoka.
I was far from God. I destroyed and I am tired
Yaani katika kiwango ambacho hata Biblia yangu sijui nilipotupa.
to an extent where I don't know where my Bible is.
Au hata kama ninayo napitaga tu naiangalia ile pale, naipuliza vumbi.
Or even if I have, I just pass. I just look at it. I clean it and then I leave it.
Unairudisha chini ya mto.
I return it where it is under the pillow.
Unaendelea na kazi zako.
And you continue your work.
Ukirudi nyumbani unaikuta ili chini, unachukua tena.
When you come back, you find it down and then you clean it.
Ukija kanisani wala una mpango, kwa sababu kwa maisha ulioishi inabidi uje na simu yako tu, one phone.
When you come to church, you have no any plan because the life you live, you just have to come with your phone.
Ni kama unaenda Kariakoo kumbe unaona nyumba ya Mungu. Ni kama unaenda Sinza kumbe unaona nyumba ya Mungu.
It's like you're going to Sinza while you're coming to the house of the Lord.
Sasa ukishafika kwenye maisha ya namna hiyo, hii haiogopi ni mchungaji.
So when you come to a life like that, this one does not if you are a pastor.
Yaani kuna wachungaji ambao wiki nzima waweza wasome neno.
The whole week they don't read the Bible.
Ikishafika Jumapili
When it reaches Sunday,
anasema kesho nitasema nini jamani?
he says, what I'm going to say tomorrow.
Si moyo wake uko mbali na Mungu.
The heart is far from God.
Kwa hiyo anaweza akachukua andiko moja tu
So he can take just one scripture,
akaunganisha na matukio alikutana nayo wiki nzima,
connect with all the events that he met for the whole week.
waliomkwaza, waliomuumiza, waliomchallenge.
Those people that angered him, those that made him sad, those that challenged him.
Kwa hiyo atakuja hapa na andiko moja na mifano hai ya huko duniani,
So he'll come with the one scripture, a living examples of the world.
ukafikiri anahubiri neno.
And then you think he's preaching the word.
Nataka niongee na wote.
I want to speak to all of you.
Ndio maana kitabu hichi kinamfaa kila mtu.
That's why this book is important for everybody.
Mafundisho ya waongofu wapya.
The teachings of the new converts.
Hatua hizi nne utazipata huku, lakini ya tano ninaiongezea leo hapa, haipo huku.
These 4 steps, you'll get them in the book, but the fifth, I'll add today, it's not there.
Ni sawa si sawa? La sita, ya sita haipo huku, ndio utaisikia leo hapa.
The sixth, it is not there. You'll hear it today.
Hatua ya kwanza, lazima ufanye maandalizi ya kusoma neno.
The first step, you must make preparations of reading the Bible.
Hatua ya kwanza ni kujiandaa.
The first step, preparations.
Tenga muda.
Prepare time.
Mungu atakupa muda.
God will not give you time.
Ameshakupa pumzi.
He has given you life, breath.
Marehemu tu ndo hawana muda.
Only the dead do not have time.
Mwambie jirani yako, Mungu atakupa muda.
God will not give you time.
Huu unafiki wa kumwambia Mungu naomba muda nisome neno, you are a hypocrite.
You unafiki of telling God, give me time, you are a hypocrite.
Yaani natamani kuomba naona sina muda. Mungu atakupa muda.
I feel like praying, but I don't have time. God will not give you time.
Muda aliyokupa ni pumzi unaopumua nayo sasa.
The time is given you is the breath that you have.
Marehemu hawana muda.
Only the dead do not have time, because they do not know whether it's morning.
Kwa tafsiri ya kwamba marehemu hajui ni asubuhi, marehemu hajui ni mchana, marehemu hajui ni usiku wa manane,
The dead do not know now it's afternoon. The dead do not know that this is night.
marehemu hajui pamekucha au pamekuchua.
They do not know if it is morning or not.
Marehemu amekufa, amekufa.
The dead is a dead person.
Mwambie jirani yako muda umeshapewa.
Time you are given.
Si unapumua?
You breathe.
Tunakuona unaenda hadi chooni, uko hai.
We see you going to the toilet. You are alive.
Tunakuona unaoga, tunakuona unatembea. Acha kumkufuru Mungu. Nataka Mungu nipe muda. Mungu nipe muda wa kwenda kanisani. Acha kufuru za moyo.
Tomorrow.
Hizo ni kufuru za moyo.
Do not blasphemy.
Mungu ameshakupa muda maadamu unapumua.
God has given time as long as you are alive.
Marehemu hawana muda.
The dead do not have time.
Hawana asubuhi, hawana jioni, hawana usiku wa manane.
They do not have morning. They don't have evening. They don't have night.
The dead are dead. Sir, please, thank you.
Waliokufa wamekufa tu.
The dead are dead. The dead are dead.
Waliokufa ni wafu tu. Waliokufa wamekufa tu.
Hawana muda.
They don't have time.
Hawana kwenda ofisini.
They don't go to office.
Siku ukifa ndo umepoteza muda.
The day you die is the day that you lose time.
Mungu ameshakupa muda.
God has already given you time.
Je, unapumua hapo ulipo?
Are you breathing where you are?
Hata kama una asma unapumua upumui?
Are you breathing or not? Even if you have asthma.
Hapo ulipo unapumua upumui?
Are you breathing or not?
Unahema uemi? Ehe. Huo ndio muda wenyewe.
That's the time now.
Huo muda unaosema Mungu akupe unakufuru.
The time that you say God to give you now, that is blasphemy.
Hii tafsiri ya moyo bado mgumu.
That means you have a hard heart.
Oh, Mungu nipe muda kesho niende kanisani.
Oh God, give me time tomorrow I go to church.
Mungu nipe muda kesho nianze.
God, give me time for tomorrow.
Ndio maana sasa Mungu nisaidie nitaanza kuanzia wiki ijayo.
God help me, I'll start next week.
Mungu nisaidie kuanzia wiki ijayo naanza mfungo.
God help me next week, I'll start fasting.
Mungu atupe muda tu.
God give us time.
Maneno ya makufuru.
The words of blasphemy.
Hatua ya kwanza katika usomaji wa neno
The first step in the reading your Bible
utakao kusaidia kurudishwa kwenye rehema za Mungu
that will help you to get back to God's mercies
ni mahali ambapo unafanya maandalizi.
is a place where you start making preparations.
Na moja ya maandalizi ni kuandaa muda,
And one of the preparation is to prepare your time,
kufanya ule muda unaotakiwa.
to do it at the appropriate time.
Tenga muda wa kusoma neno.
Prepare time to read your word.
Wewe ni mfu kama usomi neno kila siku.
You are dead if you are not reading the word every day.
Watu wanaishi kwa neno la Mungu, wewe unaishi kwa nini?
People live by the word of God. What do you live for?
Kwa kadri utakavyozidi kulitafuta neno,
The more you search for the word of God,
utamuona Mungu akijifunua kwako.
you'll see God revealing himself to you.
Cha kwanza unatafuta muda, unautenga muda kwa ajili ya neno la Mungu, ukaa kusoma.
The first is to set apart a time.
Namba mbili, tafuta Biblia.
Number two, look for a Bible.
Acha uhuni wa kusema Biblia nayo kwenye simu.
Stop being hooligan. When you say, I have the Bible in my phone.
Tafuta Biblia.
Search for a Bible.
Nunua Biblia kabisa.
Buy a Bible.
Muonyeshe Mungu uko serious.
Show God that you're serious.
Nenda sehemu ya kuuza Biblia, nunua.
Go and buy a Bible.
Eti unasema natengeneza na Mungu, nitakuwa nafuatilia tu kwenye simu.
You say, I'm preparing with God, but I'll be following.
Unasoma Biblia namna hiyo, huku message inaingia love kopa pa.
You are reading the word and then a message of love comes in.
Na moyo unalipuka.
And then the heart also pumps like,
Unaondoka kwenye neno unarudi kwenye kopa kwanza.
Now you go away from the word, you meditate the love.
You are not serious.
Hauko makini.
Na nafikiria kama Yohana angekuwa kizazi hichi,
I think if John was in this generation, I don't know how would it become.
sijui ingekuwa kama Yohana angekuwa kizazi chetu, angekuwa anasoma Biblia kupitia simu.
If John was in this generation, you'll be reading the Bible through phone.
Je, umekomaa kiasi hicho?
Are you matured like that?
Kana kiwango ambacho katikati ya kusoma neno ghafla unashangaa M-Pesa imeingia, usiende kuangalia.
To an extent that when you read the Bible, you see a transaction of money and you do not go to check it.
Hallelujah.
Hallelujah.
From nowhere pa muamala, alafu inaanza 1 0 0 0 0 0 6.
Inaingia tu pa a transaction. And then you see 1 0 0 0 0 0 0 6
Uendelee kuconcentrate kwenye neno. 1,000,000 pa.
1 million. And you still concentrate on the word.
Hey. Will you still be serious?
Utaendelea kuwa makini na neno.
Nakwambia kuna watu baada ya message tu ameshaenda lunch, anasema Mungu nashukuru,
I tell you, after that message, you go for lunch.
nilikuwa nangoja mkono wako ufunuliwe, nilikuwa nangoja kitu fulani kitokee.
I was waiting for your hand to be revealed. I was waiting for something to happen.
Are you matured?
Je, umekuwa?
Wako wapi wapiga vyombo leo wanaokuja na Biblia kanisani?
Where are the instrumentalists that come with the Bible at church?
Wako wapi vijana wanaobeba Biblia wanaenda kanisani?
Where are the young men that carry a Bible to church?
Wako wapi mabinti wanaopaki Biblia kwenye pochi zao
Where are the ladies that carry their Bible to church?
wanaenda kanisani?
They go to church.
Wako wapi wa baba wanaobeba Biblia wanaenda nao kanisani?
Where are the fathers that carry Bibles go and go to church?
Tusidanganyane.
Do not lie to each other.
Mimi mwenyewe ni mhubiri wa neno, siwezi kusoma neno kwenye Biblia myself.
I am a preacher of the word. I cannot read the word in the phone.
Hausiseme mchungaji wewe hujui tu.
You don't say, Pastor, you don't know.
Mimi naweza, kama huwezi mimi naweza.
I can do it. I can do.
Madamu acha unafiki.
Stop being a hypocrite.
Umewahi kusoma Biblia alafu ghafla inaingia M-Pesa pa?
Have you read the Bible and then a transaction of M-Pesa comes in?
Will you still reading the Bible or back and say oh?
Utaendelea kusoma neno ama utaenda kuangalia?
Umewahi kusoma Biblia alafu ghafla wewe unafanya huduma ya
Have you read the Bible and then you're doing a service online?
online programs.
Online programs?
Kwa mfano unauza mashuka kwenye online.
Perhaps you are selling sheets online.
Uko serious unasoma neno na hujazima data.
And then you read the word and you have not switched off your data.
Ghafla ina drop pale boss.
And then top boss.
Neno tu nikishasikia boss nasema Mungu ameniona. Huyu mteja sijui ametoka wapi.
When you just hear, you say, now this is a customer.
Na amekuja wakati mzuri katikati ya uwepo wa Mungu.
He has come a good time in the presence of God.
Utaacha?
You will leave the word.
Nataka kanisa lijue ya kwamba
I want the church to know that
maandalizi katika neno la Mungu ni kitu cha muhimu sana.
preparations in reading the word of God is very important.
Wazee wetu walifanikiwa kwa sababu hiyo.
Our elder people were successful because of that.
Watu waliotembea na Mungu walifanikiwa kwa sababu hiyo.
People who walked with God were successful because of that.
Yesu mwenyewe alipoingia hekaluni akasema, akalichukua gombo
Jesus himself, when he entered he opened the word.
akalifungua. Acha uzungu ambao ufanani nao.
Do not become
Uzungu asiofanana nao.
a white person while you do not look alike.
Shika gombo la chuo, tembea nalo.
Walk with your Bible.
Ofisini kwangu pale mimi na Biblia kama 7 au 8.
In my office, I have like 8 Bibles.
Sio kwamba kwenye simu sina, hata kwenye simu ninazo, but I have those written Bible more than 7.
Even in the phone, I have it. Lakini na Biblia zilizoandikwa zaidi ya 7.
Kwenye maandalizi hayo hayo, andaa mazingira ya kusoma neno.
In your preparations, prepare the environment to read the word.
Wazee wetu nani au ndugu zetu upande wa pili wana nidhamu,
Those are our relatives on the other side, they have discipline.
hata vitabu vyao huwezi kuviona ghafla.
And you cannot see their books abruptly.
Andaa mazingira.
Prepare environment.
Kuna watu ambao wanasoma Biblia huko wanakunywa uji, sema amina.
They people read the Bible while they drink porridge.
Anapaliwa anatema hapo hapo.
They drink porridge.
Anasema hata hivyo Mungu ni mwaminifu.
They say, even though God is faithful, you rub it.
Unafuta na mapengo yako. Kama unataka kula, kuna wakati wa kula na wakati wa kusoma neno.
If you want to eat, there's a time to eat and time to read the Bible.